Mtu yeyote usijaribu kutegemea hata MCA, ingawa alikwambia atakusaidia upate ajira, atakusaidia upate kazi. Wewe ni unamtegemea mwanadamu, wacha kutegemea mwanadamu. Usijaribu kutegemea mwanadamu, maana mwanadamu ni udongo tu, amewekwa pumzi ya Mwenyezi, na pumzi ya Mwenyezi ikiondoka, anabaki kuwa marehemu, anabaki kuwa maiti. Ingawa alikwambia atakusaidia, kifo kikija hatakusaidia tena. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Jehova ameharibu kifo, ameharibu kifo katika jina la Yesu. Kifo cha biashara Jehova ameharibu, kifo cha ndoa Jehova ameharibu katika jina la Yesu. Kifo ya aina yeyote Jehova amekiharibu katika jina la Yesu, na anakuambia kwamba nitakupangusa machozi, si wewe utajipangusa, bali ni Bwana aishie milele anaenda kukupangusa machozi katika jina la Yesu Kristo, maana yeye ni mweza wa kila jambo, yeye anaweza lolote. Bwana apewe sifa. Usiku wa leo na jioni ya leo kuna mtu anaenda kupanguswa machozi na Bwana. Umelia muda mrefu, umeomboleza muda mrefu, umelia sana, haujui, unajaribu kujiuliza, ni kulogwa nililogwa, ni nini nilifanya, ni tabi ninao kubwa sana. La hasha! Na Bwana anaenda kukupangusa machozi. Bwana anakupangusa machozi jioni ya leo. Bwana apewe sifa. Unajaribu kuzunguka ukitafuta waganga wajaribu kukuangalia shida yako ni gani, wanakuingiza kwa shida badala ya kukutoa kwa shida, wanakusamisha kwa shida. Unamwambia unaenda kwa mganga na huna chakula, umeshindwa na kulipa nyumba, naye akikuona anajua nyumba yangu imelipika. Bwana apewe sifa. Anajua kama ni wakati wa kulipa nyumba ni huyu, anakuambia enda unitafutie kondoo nyeusi, enda unitafutie kuku nyeusi, enda unitafutie, enda uniletee. Wagwana wanataka, wagwana wanasema, wagwana wa aina gani? Wagwana.